Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Geoffrey Pinda amewataka watumishi wa ardhi nchini kuacha kuyumbishwa na misimamo ya kisiasa na badala yake wanapaswa kusimamia majukumu yao kwa weledi kwa kusimamia sheria na kutoa maamuzi sahihi kuhusu migogoro. Pia amesisitiza kuwa kushindwa kutoa taarifa za ukweli kwa viongozi wanaotafuta suluhu la migogoro hiyo kumechangia kucheleweshwa kwa maamuzi muhimu, hali inayowaathiri wananchi moja kwa moja kupata haki zao. Pinda amebainisha hayo akiwa mkoani Morogoro wakati akifungua kikao kazi kilichowakutanisha watumishi wa ardhi kutoka wilaya zote 9 za mkoa huo, ikiwa ni mwendelezo wa wiki ya kliniki ya ardhi inayofikia tamati Machi 1, 2025.
Sasa bahati mbaya sana, wengine maofisa mnajiingiza kwenye siasa. Hawa wakuu wa wilaya kule kwenye halmashauri kuna waheshimiwa madiwani, nyie ni watu ambao mpo katikati kumshauri diwani aelewe kwamba hili haliwezekani kwa sababu 1 2 3 4 5. Stop there. Kaa tu mkurugenzi. Kwa hiyo nawaombeni sana muwe na uamuzi. Kwa hiyo mnakutana na changamoto mbalimbali, mojawapo likiwa ni lile kwamba diwani akitaka eneo lazima lipate. Tumekwenda pale wilaya hii ya Arumeru, diwani ana viwanja 103. Wananchi wanalalamika, wanamzunguka yeye. Kwa hiyo nilivyofika akasema tena mgogoro umekuja, diwani ana viwanja 103 huyo hapa. Kabisa sasa viwanja 103 wewe bwana umevipataje? Ni shamba la babu yako labda hivi au namna gani? Ah, mheshimiwa, unajua tena sisi madiwani unajua tuna mahusiano na watu wengi, mtu anaweza akakuomba 100 na kitu. Na vile sasa ndio ambavyo vinakwenda havipati usajili, kwa hiyo na serikali haipati fedha, vyote vinaishia kwa diwani huko na uwenyeji wake. Sababu hata kama vibali vya ujenzi vinatolewa kwa sauti yake kwa ofisa yule. Ofisa analazimika kufanya hivyo kwa sababu wakati mwingine mazingira yanakuwa ni magumu sana. Tupeni taarifa. Mna mamigogoro huko ambayo sauti zenu zilishafika mwisho. Leteni taarifa ili tuje. Mimi natoka hapa naenda Mlimba. Mlimba kule kwa rafiki yangu kule. Ni rafiki yangu mheshimiwa mbunge yule. Ana shamba moja halina maelezo, kila siku ni lazima ili lifutwe lifanywe nini, lakini ukienda kwenye uhalisia ni tofauti na unavyoyapokea. Kwa hiyo tupeni taarifa. Kwa hiyo wakati mwingine nyie mna vikomo vyenu, ule ukomo unapofika huwezi kulazimisha jambo liende mbele. Tukija sisi tunanyoosha tu, mnapita. Kwa hiyo nilikuwa nawaombeni maofisa, mnapopata nafasi ya kuzungumza zile changamoto zenu za kikazi, zungumzeni kwa uwazi ili sasa zipate mwelekeo wa namna ambavyo tunaweza tukaifikisha Tanzania salama.
Aidha, amesema kuwa serikali iko mbioni kukamilisha mpango wake wa kuandaa matumizi bora ya ardhi kwa vijiji 8,000 vilivyosalia kati ya vijiji zaidi ya 12,000 vilivyopo nchini, akisisitiza kuwa maeneo mengi yaliyopangwa kwa matumizi bora ya ardhi yameonyesha kupungua kwa migogoro. Hatua hiyo inalenga kuhakikisha kuwa kila kijiji kinakuwa na mpango maalum wa matumizi ya ardhi ili kupunguza migogoro na kuwezesha maendeleo endelevu vijijini.
Jambo la migogoro ya ardhi linataka mpango kazi wa matumizi ya ardhi. Maeneo yote ambayo tumepeleka mradi wa kupima na kupanga matumizi bora ya ardhi za maeneo yale, migogoro imeshuka sana kwa kiasi kikubwa. Tunatafuta fedha kuisaidia Tume ya Ardhi nchini kuwa na uwezo mkubwa wa kukamilisha vijiji karibu vyote vilivyobaki. Maana yake katika vijiji 12,000 na kidogo tumepima vijiji karibia 4,000. Tuna vijiji kama 8,000 huko bado tunaendelea nayo, lakini ili vimalizike vile tunahitaji karibu bilioni 120, na serikali imekubali kuanza kutoa kidogo kidogo, na nadhani kwenye hii nusu bajeti tume itapewa karibu bilioni 5. Kwa hiyo tutawagusa maeneo yote yale ambayo migogoro yake ni mikubwa, watu wakaweke mipango ya matumizi bora ya ardhi kwenye maeneo yale.
Mpango huo unakwenda sambamba na uboreshaji wa masjala za ardhi kwenye halmashauri, ambapo kwa sasa kuna halmashauri 45 nchini ambazo hazina mabaraza ya ardhi. Kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Morogoro, Idrisa Kayera, amesema kuwa kati ya halmashauri 9 za mkoa huo ni 4 pekee ambazo zina mabaraza ya ardhi, huku wakuu wa idara mbalimbali wakisisitiza umuhimu wa kuharakisha uanzishwaji wa mabaraza hayo ili kurahisisha utatuzi wa migogoro ya ardhi kwa wananchi.
Kuna mabaraza machache, sio halmashauri zote zina mabaraza. Kwa mfano katika mkoa wa Morogoro ambapo kuna halmashauri 9, kuna mabaraza ya ardhi 4 yanayofanya kazi, lakini moja ni watu wanaenda na kurudi, baraza la Malinyi. Lakini lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba kila halmashauri inakuwa na baraza la ardhi.
Kwa hiyo unapoongelea masijara actually, maana yake ukiimarisha masijara umepunguza migogoro ya ardhi, kwa sababu masijara kama imesimama vizuri, maana yake vile viwanja vitaonekana vina mpangilio mzuri. Sasa hivi system iliyopo, serikali imeanzisha mfumo wa Morris, yaani document zote zinapitia, tunakuwa na records ambayo iko kwenye system, kwenye kompyuta. Kwa hiyo utakuwa na mafaili ambayo yalikuwa arranged vizuri, lakini na mafaili ambayo yako kwenye kompyuta. Kwa maana hiyo inapunguza ile wanaita double allocation, sababu kama umeingiza kwenye system, maana yake ukitaka kumilikisha mtu mwingine kile kiwanja inakatalia kupokea, maana yake tayari kile kiwanja kimeshaingia nini, tayari kina mtu. Kwa mantiki hiyo, ukiestablish, ukiimarisha vizuri mfumo wa utunzaji wa kompyuta wa kumbukumbu, maana yake unaondoa matatizo ya umilikishaji mara mbili, lakini bado inarahisisha hata ukusanyaji wa kodi, sababu ile ukishamuingiza kwenye system, maana yake mwananchi akifika, ukiingia tu kwenye system tayari inaonyesha anadaiwa kiasi gani kwa muda gani, na ukilipa maana yake inafuta automatically kwamba huyu tayari amelipa kodi.
Na pale tunapopanga kupima na kumilikisha, tunaondoa kwanza migogoro ya ardhi hasa ya kipande kwa kipande. Kwa mfano, tukipima kiwanja kimoja na kiwanja cha pili, kama kulikuwa kuna mgogoro wa mpaka tunakuwa tumeutatua, lakini hata kama utakuja kutokea huo mgogoro ni rahisi kuutatua kwa sababu vipimo tayari vipo. Lakini pili, tunawasaidia wananchi kupata hati miliki ambazo hati miliki hizo watazitumia katika shughuli nyingi mbalimbali ambazo zinajulikana hasa za kiuchumi, za kijamii na wakati mwingine pia zinatumika hata wakati wa kurithishana na kuendelea kutatua migogoro ambayo imekuwa ikitokea. Halmashauri zimekuwa zikitoa bajeti japo sio nyingi, lakini bajeti ile ile inayotoka kwa kiwango kidogo kila mwaka. Kwa mfano, halmashauri ya wilaya ya Gairo mwaka 23/24 mwaka wa fedha ulitupatia takriban milioni 14 ambazo tuliweza kupanga kwa kushirikiana na Chuo cha Ardhi cha Dar es Salaam. Tuliweza kupanga viwanja takriban 847 vya matumizi mbalimbali. Katika viwanja hivyo pia tumeweza kupata viwanja vya matumizi ya umma, kwa mfano kiwanja cha kujenga shule ya sekondari ya Malimbika ambayo inaendelea kujengwa, viwanja vya michezo, lakini tumeweza kupata viwanja mbalimbali kwa ajili ya makazi na biashara na kadhalika.
Kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Jackson John.